Akizungumza katika ufunguzi wa maadhimisho ya Siku ya Ustawi wa Jamii Duniani yaliyofanyika ukumbi wa Sheikh Idrissa Abdul Wakil Kikwajuni, Mheshimiwa Hemed amesema vitendo hivyo ni kinyume na sheria na maadili ya nchi.
Anza na wewe kwenye familia yako, anza na wewe, sema na familia yako, sema na jirani zako. Tukianza sisi, basi maeneo mengine yatafuata. Hali ya udhalilishaji hairidhishi na kwa kweli haitupi picha nzuri kama Zanzibar. Mheshimiwa Rais amekuwa akilipigia kelele sana hili, amekuwa akilitolea maelekezo sana. Sasa sisi nakuombeni sana watendaji, tuchukue hatua zinazostahiki bila ya kutizama sura. Sisi wazazi tusikimbie wajibu wetu. Huu ni wajibu wetu. Leo nakutaje watoto, naomba hawa watoto wa mtaani hawana familia? Kuna mzee hana watoto? Sasa tumefika pahala tunaiga hayo mengine hayastahiki.
Katika hatua nyingine, makamu wa pili amewasisitiza wafanyabiashara kuzingatia upandaji wa bei za bidhaa ili kuwarahisishia wananchi hali za maisha sambamba na kujikita katika matendo mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waziri wa Maendeleo Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema wizara yake itashirikiana na vyombo vinavyosimamia sheria ili kuona kesi za udhalilishaji hazicheleweshwi.
Sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tutaendelea kushirikiana na viongozi wetu nyinyi wakubwa kuhakikisha kwamba malengo ya serikali ya kuundwa kwa wizara hii tunayasimamia ipasavyo, yakiwemo yote ambayo yamesemwa na wenzangu, kuimarisha ustawi wa jamii wa watu, lakini kutokomeza matendo ya ukatili, udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na wanawake na mambo yote ambayo hayaonekani, yani si mazuri ndani ya jamii yetu.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Idrissa Kitwana Mustafa ameelezea kusikitishwa na watu wenye tabia kuwatupa watoto wao bila sababu za msingi, ndoa za jinsia moja na omba omba lililoshamiri.
Mama aliyebeba mimba miezi 9, utaambua kitoto amekitupa kwenye kontena. Kwa kweli inatoa machozi sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu aturejeshe kwenye mstari.
Maadhimisho ya Siku ya Ustawi wa Jamii Duniani kwa Zanzibar yamebeba ujumbe unaosema kuheshimu utofauti kupitia hatua za kijamii. Ni Juma Mbaruk, ZBC.